Ulevi na kujaribu kujitetea katika haya maisha. Haya ni mambo ambayo yatakuja kupita. Siku ya Ijumaa, Injili ambayo tuliweza kuisoma ilituambia kwamba kila kitu kitapita, hata kitu ambacho wewe na mimi tunashikilia zaidi katika maisha kitapita, lakini kile ambacho kitasimama ni neno lake. Tutakuwa tumesimama na neno la Mungu, ama sisi ni wale ambao tutaambiwa kwamba siwajui. Jana watu wa Arsenal walikuwa na furaha zaidi wakati ambapo waliweza kuwalindima West Ham United mabao 5
Mbili.
Kwa ngapi?
Mbili.
Mbili. Na nilisikia kocha akisema kwamba the best times that we had in this game was within the 35 minutes. 35 minutes tulionyesha weledi wetu na kweli tulicheza vizuri sana na tuliweza kufunga mabao kadhaa. Wale ambao walifuatilia wanajua sisi tulikuwa kwa jam. Na ndio nikajua kwamba hii maisha kweli ina jam. Mungu ni mwema. Haya maisha tulitoka kule Komoro, lakini hata saa 4 mimi sikuwa nimefika hapa, na tulitoka saa 10. Jam yale ile ambayo tulipata hizi barabara. Kikopee ni mahali ambapo tulitulia pale bila kwenda. Unajua saa zingine, wacha niwaambie Wakenya, we are so impatient. So impatient ya kwamba kajamu kadogo kakitokea watu ndio hao wameanza kukata barabara. Mimi nami nikafikiria kwamba nichomoke. Nikachomoka, nikakosa barabara. Kule nilikimbilia nikakuta kumenyesha, gari zina utelezi mwingi, nikajirudisha tena kwa barabara. Wacha niwaambie, hivyo ndivyo watu hupoteza mbinguni. Wakati ambapo umeona hapa ni kama umengoja sana, baadaye unajaribu kukwepa ili upitie njia za vichorochoro, unakuta zishafungwa. Unaambiwa rudi, rudi kule ulitoka. Ndugu zangu, nyinyi hatua mumeianza, msikubali kupitia njia za vichorochoro, maana hizo njia hazitawafikisha. Kile kitakachokufikisha ni kufuata ile njia tunaoelekezwa na Yesu Kristo. Na ndio leo tunapoitwa, tunazungumziwa na kuambiwa kwamba haya maisha tutaweza kuyafaulu wakati ambapo tunampa Mungu nafasi iliyo yake. Tumeambiwa kwamba jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na anasa na ulevi na shughuli za maisha. Watu wanaambiwa tuelekee huku tukatafute Mungu, shughuli za maisha zimetubeba. Hatuna muda, tunajitafutia hata visababu ya vile ambavyo hatuwezi tukapatikana. Kama wengine wanaelekea shrine, wewe unaguza barabara kwenda kwa club. Leo tuna tournament ya golf, wacha nikapiga mipira kwa sababu shrine hakuna mpira wa kugonga. Ukisikia kwamba tunaelekea Komarock, wewe umejitafutia visababu na kuona ni wapi ambapo unaweza enda kujificha. Kuna Kamweredho, wacha tukimbie kwanza Kamweredho, maana huko angalau utoki bure. Kuna bakuli ya mchele, kuna nini. Lakini haya yote ni mambo ambayo tunaambiwa siku moja yatafika mwisho, shughuli za maisha, na siku ile ikawajia ghafla. Itakapotujia ghafla, tutasema nini tulichokuwa tunatenda, kuona ya kwamba tunajitayarisha kwa njia ambayo inastahili. Tunaambiwa yule mtu ambaye aliimba ule wimbo ulio na sifa sana, Joy to the World, alikuwa anaitwa nani? Isaac Watts. Na tunaambiwa ya kwamba Isaac Watts, consider the story of one young man. He was often sick as a baby. He was always small, puny, some would say. As a youth, he was always frail and delicate.
He was not able to play sports with the other boys of his age. Eventually, he entered the ministry, but his health was so fragile, he was unable to serve his growing congregation. Amazingly, he did not dwell on his troubles. In fact, his spirit soared. His only real complaint was the poor quality of the hymns of his day. Kile ambacho alilalamika tu ni kuhusu kiwango cha chini cha uimbaji nyakati zake. Na hivyo he felt they did not convey hope and joy. Even as they sang, they never conveyed hope and joy. Someone challenged him to write better words. He did. He wrote over 600 hymns, most of them hymns of praise. Huyu ambaye maisha yake tunaambiwa kwamba he was a very delicate and fragile person. Pengine hata ukimwangalia kwa sababu ya wale watu ambao pengine alikuwa anawahudumia, hangeweza kuwahudumia kwa sababu ya changamoto za maisha, magonjwa, na hata tunaambiwa kwamba hizi changamoto zote hazikumsumbua. Sisi tukipatana na changamoto tunasumbuka kivipi? Huyu hakusumbuliwa na hizo. Na mtu alipomwambia tumia talanta ulio nayo, unalalamika kwamba watu hawaimbi nyimbo za kupeana matumaini na nyimbo za furaha, andika. Na ndio tuambiwa aliandika nyimbo zaidi ya 600. So when his health collapsed completely in 1748, he left one of the most remarkable collections of hymns the world has ever known. His name was Isaac Watts. In a few weeks, we will be singing one of his most famous hymns, Joy in the World, or Joy to the World. Isaac Watts discovered joy in his life because he knew that God would never desert him. He was able to live his life with all sorts of health problems, feeling close to God and Jesus. He had joy deep in his heart. Licha ya changamoto hizi, bado alitafuta furaha ndani mwake, na hiyo furaha iliweza kuonekana hata katika yale mambo ambayo alikuwa akiyatenda. Na ndiyo ndugu zangu, leo tunaitwa sisi tunatazamia kuweza kufurahia na kushangilia ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo duniani. Lakini wangapi ambao watakosa kumtambua huyu ambaye amezaliwa? Ndipo tunaambiwa jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na anasa na ulevi na shughuli za maisha, na siku ile ikawajia ghafla, maana kama tanzi itawapata wote wanaoishi duniani kote. Tusikubali kuchochwa na raha na anasa za dunia hii. Tusikubali kupotoshwa na yale mambo ambayo, ndugu zangu, tunaweza tukajizuia. Tuone ya kwamba tunapalilia Ukristo wetu, tunaishi huu Ukristo kwa ajili ya mambo ambayo yana umuhimu na yanatushikamanisha na ya uzima wa milele. Tunaambiwa King Alexander the Great of Macedonia, who in his day conquered land after land, used to observe a certain procedure. Huyu ni kiongozi ambaye alipigana vita vingi, na katika kila vita aliweza kuongoza a very big empire, because he wasn't great in vain. He was truly great because he conquered many lands. Na tunaambiwa whenever his army was encamped outside A heavily walled city or fortress, he would have a lighted lamp hung up where it was visible by day and night.